Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Karibu katika kipindi chetu penda kabisa, kipindi kinaitwa Moment of Transformation with Pastor Anna, wakati wa mabadiliko na mchungaji Anna. Haleluya. Ni kipindi ambacho Mungu ametupenda akatugaia. Ni kipindi ambacho tunasikia kutoka kwa Mungu, na hisi maeneo katika maisha yetu tunayotaka ya experience badiliko yanabadilika. Yumkini kuna eneo unataka libadilike, una hamasa ya mabadiliko. Ninakuhakikishia kabisa baada ya kipindi hiki utaona badiliko limetokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka upate habari hii kutoka kwa Bwana leo. Unajua ulimwengu unaoishi, maisha unaoishi hapa, uko, kazi zako, familia yako, huu unaitwa ni ulimwengu wa damu na nyama. Kwa Kiingereza unaitwa physical world. Vitu vyote vinaitwa physical world. Lakini huu ulimwengu hauendeshi peke yake. Kuna ulimwengu mwingine usioonekana kwa damu na nyama, unaitwa ulimwengu wa roho. Kwa Kiingereza spiritual world. Ndio una govern, ndio una control, ndio unaendesha huu ulimwengu wa damu na nyama au physical world. Now, chochote kinachotokea katika maisha yako kwa namna moja au nyingine kimeathiriwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaona vitu vinatokea, au unafanya vitu katika damu na nyama, au unaendesha maisha yako, lakini chanzo chake ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna something kimetrigger ufanye hicho unachofanya, kuna something kimetrigger useme hilo unalosema, kuna something kimetrigger ili uweze kuenenda hivyo unavyoenenda. Kwa hiyo kuwa na knowledge, kuwa na maarifa kuhusiana na ulimwengu wa roho ni something ambacho hakiepukiki. Sasa basi, naomba twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. I want you to note something. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Narudia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Kwa Kristo ni mahali. Kristo ni mahali. Mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo ni mahali. Now, huyu ni mtu, lakini akishakuwa ndani ya Kristo anabadilika, anakuwa ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Biblia inasema wale waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hawa viumbe ni wana wa Mungu. Mtu yote aliyeokoka, mtu yote aliyemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo wanakuwa sio wanadamu kwa jinsi ya mwili tena. DNA yao inakuwa sio ya mwili tena, sio ya damu na nyama, bali ni ya Mungu. Ndio maana wanaitwa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo wanaishi sehemu inaitwa Kristo. Nao pamoja na kwamba wanaishi sehemu inayoitwa Kristo, na wao sio binadamu, yani ni wana wa Mungu wenye asili ya kimungu. That's where they control physical world. Hapo ndipo ambapo unautawala ulimwengu wako wa damu na nyama kupitia sehemu inaitwa Kristo, kwa nature yako ya uungu, ya wana wa uungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu anakuita, anakuambia kabisa, njoo kwangu, umwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uanze kuishi eneo linaitwa Kristo, uwe ndani ya Yesu. Huku ndipo utapata mamlaka, huku ndipo utapata uwezo, huku ndipo utapata nguvu ya kuendesha maisha yako huku duniani kwenye ulimwengu unaoonekana kwa damu na nyama, kwa sababu kuna ulimwengu wa giza pia, ambao ulimwengu wa giza unatawaliwa na shetani. Ukienda kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, hem tuende pale tukasome mara moja. Wakolosai 1 mstari wa 13. Fasta fasta kabisa, kwa sababu tukisoma maandiko ndio tunapata nuru vizuri, tunaelewa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anazungumza kutoka kwa maandiko. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Unaona, alituokoa katika nguvu za giza. Kwa kama hauko ndani ya Kristo, manake wewe huko unatawaliwa na nguvu za giza. Akatuhamisha, anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo ni mahali panaitwa nini? Kristo. Kwa kama uko ndani ya Kristo, manake maisha yako yanatawaliwa na nguvu za giza.
Whether you like it or you don't like it, unapenda upendi, unataka utaki, yanatawaliwa na giza. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea katika maisha yako kinatawaliwa kutoka kwenye upande wa giza kama uko ndani nje ya Kristo. Lakini kama uko ndani ya Kristo, maisha yako yanatawaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio anaendesha maisha yako. Kwa hiyo sasa tunaita kwamba tunataka, tuna desire, tunatamani vitu vyetu vibadilike. Huwezi kuvibadilisha kuanzia kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lazima ubadilishe kuanzia katika ulimwengu wa roho, ambapo katika ulimwengu wa roho kuna mtawala wa Yesu, kuna utawala wa Mungu ndani ya Kristo na kuna utawala wa shetani. Sasa Mungu anakuita kwenye utawala wa Mungu kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko shetani, na shetani dhumuni lake ni kuua na kukumaliza, lakini dhumuni la Mungu ni ili uwe na uzima, ili ufurahie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So this is the calling. Huu ni mwito kwako wewe ambaye uko nje ya Kristo, ambaye bado hujaokoka. Mungu anakuita njoo kwenye sehemu, njoo mahali panaitwa Kristo, kwa kumwamini tu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili atawale, ili akuinfluence, ili akuongoze, uache kutawaliwa na shetani. Sikiliza, ni ulimwengu wa giza. Kwa always atakuataki na vitu vibaya, always atakufanyia mambo mabaya. Magonjwa yanatoka kwa shetani, ndoa mbaya zinatoka kwa shetani, kufukuzwa kazi kunatoka kwa shetani, kufanyiwa mambo ya ovyo yanatoka kwa shetani. Lakini kwa Mungu anasema ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa anasema hivi, kabla Yesu hajaondoka alisema, aliwaambia wanafunzi, aliwaambia hivi, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Na mimi ninaenda kwa Baba, acha niende kwa Baba nikawaandalie mahali ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Nao Yesu alishaondoka miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo alishaenda kaandaa mahali. Ndiye yeye halipo Bwana Yesu. Watu wote ambao wako ndani ya Yesu wapo pamoja na Bwana Yesu. Biblia inasema kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, tunatawala naye pale. Pamoja na kwamba tunaishi wote Kijitonyama, tunaishi wote Mbagala, tunaishi wote Masaki, lakini our life, our source of life, our functioning are from Christ. And you are not born again, ambao hujazaliwa mara ya pili, they are from somewhere. Kwa hiyo tuna operate katika ulimwengu wa damu na nyama with different results, kwa matokeo tofauti kabisa. Mmoja ana enjoy, mwingine enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba wote tu katika dunia hii tuna face changamoto zile zile, lakini sasa utatuzi wa aliye ndani ya Kristo unakuwa tofauti na utatuzi wa ambaye hayuko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hallelujah. Oh, this is the calling from you guys. This is the calling for you baba na mama, ili uje ndani ya Kristo, ili ukatawaliwe na Kristo, ili ukatawaliwe na Kristo katika kila nyanja ya maisha yako. And this is the last time. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anakaribia kuja. Na anaita tiketi ya mwisho kabisa ya kunyakuliwa ni wewe kuwa kwenye utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sahau kuhusu kunyakuliwa, sahau kuhusu kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo leo unaitwa, leo Mungu anakuita, njoo uingie ndani ya Kristo, uwe kiumbe kipya, ufanyike mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huku Biblia inasema tulio ndani ya Kristo tumeketishwa pamoja na yeye, tuna mamlaka. Tuna mamlaka. Biblia inasema tumetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ule adui, wala hakuna chochote kitakachotuzuru. Sasa it doesn't matter nyumbani kwako kinatokea nini, ugomvi kwenye ndoa sijui, kazini changamoto sijui, ma relationship changamoto sijui kwenye biashara changamoto. Biblia inasema hizo ni kazi za muovu. Sisi tulio ndani ya Kristo Yesu tunayo mamlaka, tuna function from that position of authority. Tumepewa mamlaka cast out those demons. Tumepewa mamlaka ya kufukuza hayo mapepo. Tumepewa mamlaka ya kutuliza hizo zoruba. Tumepewa mamlaka ya kuponya. Tumepewa mamlaka ya kuisha. Kwa hiyo this is the calling, dear guys, brother and sister, baba na mama, kaka na dada. These are the last time. Come to Jesus, u escape jehanamu, u escape kuto kunyakuliwa. Come to Jesus ili uishi maisha ya nuru, uishi maisha ya utawala wa Yesu, utoke kwenye utawala wa giza. Pengine unapitia changamoto yoyote, ninakwambia kabisa, ukiwa ndani ya Kristo Yesu, changamoto yako is Over, kwa sababu utakuwa na mamlaka ya kuovercome that changamoto. Now this is a chance for you. Hii ni fursa kwako. Ninakuita kama hujaokoka. Ni simple tu. Biblia inasema hivi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo unachoamini ni nini? Amini kwamba huyu Yesu alikuja, akachukua dhambi zako pale msalabani, akatesa kwa dhambi zako, akahukumiwa sehemu ambayo unatakiwa uhukumiwe wewe, alafu akafa akiwa na dhambi, akaenda jehanamu ambako ulitakiwa uende wewe. Alafu siku ya tatu Mungu akamfufua kutoka katika wafu. Sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, toka huko atakuja kuwachukua walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko tayari, nataka nikuongoze kwenye sala hii ya wokovu. Funga macho, omba na mimi. Sema: Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, siku ya leo ninaamini kabisa kwamba Yesu alikuja duniani, akachukua dhambi zangu, akateswa msalabani, akaadhibiwa kwa ajili ya dhambi zangu na uovu wangu, ili mimi nipate haki yake. Alivyoadhibiwa akaenda kuzimu, badala ya mimi kwenda kuzimu akaenda Yesu kuzimu. Siku ya tatu Mungu ukamfufua Yesu kutoka katika wafu, nami nikafufuka pamoja naye. Ninaamini katika moyo wangu, ninamuita huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Njoo uchukue utawala katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sasa kwa sababu Mungu nimeamini, sema sasa kwa sababu Mungu nimeamini, nimezaliwa mara ya pili, nimekuwa kiumbe kipya, nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Kama umesema haya maombi, kuna namba ya simu inapita hapo, chukua hiyo namba ya simu, nipigie au nitumie message, niambie mama, wakati unahubiri, mchungaji wakati unahubiri, nilimpa Yesu maisha. Nami nitakupigia simu, nitakuongoza, nitakwambia nini cha kufanya kwa uongozi wa kiroho. Otherwise, God bless you till next time. I love you. Bye.